Makaburini. Kila wakati alikuwa anakaa makaburini. Kama siku ya leo wewe ambaye hauna Yesu ni kama tu mtu ambaye yuko makaburini. Wakati Yesu anapoingia ndani ya maisha yako, maisha yako inabadilika. Hakuna magonjwa ambayo inakusumbua tena, hakuna mapepo ambayo itakusumbua tena, hakuna majini ambayo itakusumbua tena, hakuna waganga na wachawi ambao wanaweza kukusumbua, kwa sababu kuna damu ya Yesu Kristo, ambayo damu ya Yesu wakati inapokupakwa, wakati unapopakwa na hiyo damu ya Yesu, mapepo yanapoiangalia yatakimbia yenyewe. Wakati unapopakwa na damu ya Yesu, majini yanapokuangalia yanakimbia yenyewe. Ndio maana Yesu Kristo alipopitia maeneo yale, majini yaliyokuona ule mtu, mapepo yaliyokuwa ndani ya yule mtu yaliona Yesu yakatetemeka, yaliona Yesu akaanza kuhangaika, yaliona Yesu akaanza kutetemeka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna damu, kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu, kuna nguvu ndani ya jina la Yesu, kuna nguvu ndani ya damu ya Yesu. Wakati unapopakwa naye damu ya Yesu, mapepo hayatakuona tena, majini hayatakuona tena, magonjwa hayatakuona tena, mapepo hayatakuona tena, waganga wenyewe hawatakuona tena, wachawi hawatakuona tena, watathubutu kukuroga, lakini uchawi wao hautafanya kazi. Yes.
Amen.
Mchawi hawezi akakuroga. Wakati unapopakwa na damu ya Yesu, wakati unapolitia jina la Yesu, jina la Yesu ni ngome imara. Wenye haki wanapokimbilia wanakuwa salama. Wenye haki wanapokimbilia hili damu ya Yesu Kristo, hii jina la Yesu, hakuna mtu ambaye anaweza akatesa maisha yako. Hakuna mtu ambaye anaweza akakutesa familia yako. Hakuna mtu anayeweza kutesa watoto wako. Ni kwa sababu wako na ulinzi. Ulinzi uko ndani ya damu ya Yesu. Ulinzi hauko kwa waganga, hauko kwa waganga, ni warongo. Hauko kwa ile irisi ambayo mnawekwa, mnaambiwa uvae irisi mikononi, mnaambiwa uvae irisi kwa viuno. Ndani ya damu ya Yesu, jina la Yesu linatosha. Jina la Yesu linatosha kukuokoa. Jina la Yesu linatosha kukubadilisha, linaweza kubadilisha maisha yako. Huyu mtu ambaye alikuwa anaishi makaburini, ungelikuwa unataka kumuona huyo mtu, ungelienda tu makaburini, maana ndio huko anaishi. Sijui unaishi wapi wewe, sijui watu wakitaka kukuona wanakuona wapi, sijui mashikani yako ni wapi, maana